Lengo la Mungu limefanikiwa. Sasa Yusufu yupo ikulu pahali pa kutafakari alipotoka na endapo. Unapokuwa katika mafanikio, uwe makini usimwache Mungu. Wengi waliofanikiwa wanamwacha Mungu, na wengi ambao hawajafanikiwa wanaambatana na Mungu. Joseph is typology of Jesus Christ. Ndani ya Biblia kuna watu wengi ambao walikuwa ni type ya Kristo, walikuwa ni kivuli cha Kristo. Mfano Ayubu, Musa, Daudi. Mfano tu Daudi anashika gongo na fimbo. Gongo na fimbo ni msalaba, na anasema gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Maana yake alikuwa anazungumza habari ya typology ya Jesus. Sasa mtu pekee ambaye typology yake inafanana kabisa na Yesu ni Yusufu. Yesu akiwa na wanafunzi wawili wanakwenda Emau, baadaye wanabishana kuhusu ufufuko wa Yesu, na Yesu anawaambia hamkusoma habari za Torati? Maana yake kama mngeelewa kisa cha Musa, mngeelewa mimi ni nani. Na kabla sijaanza kuhubiri, ni lazima tuangalie namna gani Yusufu ni kivuli cha Yesu. How Joseph is a typology of Jesus Christ. Jina la Yusufu linaanza na Joseph. And the name of Jesus linaanza na Jesus. Angalia wote wanaanza Jo, J, J. Maana ya jina Joseph, maana yake ni mkombozi kwa lugha ya Kiebrania. And Jesus maana yake salvation, wokovu, ukombozi. Yusufu alikuwa ni mtoto wa kwanza wa Raheli. Yesu alikuwa ni mtoto wa kwanza wa Mariamu. Uzao wa Yusufu ulikuwa ni wa kimiujiza, na uzao wa Yesu ulikuwa ni wa kimiujiza. Hivi unajua kuna watu hamuelewi Yusufu. Kulikuwa hakuna historia yoyote ama unabii wote unaosema kuna mwanamke mimba itaingia kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Na leo wewe una mtoto wako mzee Ojwang, unamlipia milioni 4, anatoka na mimba, ni form 2, unamwambia kwa nini unapata mimba? That is the Holy Spirit, yani Roho Mtakatifu, yani ameingiza mimba, yani bila shaka utamtandika vibao viwili vya msimamo. Roho Mtakatifu ni habari gani? Na ndio maana habari yangu watu walikuwa wakisema, akipita njiani wanasema huyo huyo Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, huyo huyo. Baadaye akakimbilia kwa shangazi yake Elizabeth, akakaa miezi 3. Kwa kuzaliwa kwa Yesu kulikuwa kwa muujiza, na kuzaliwa kwa Yusufu kulikuwa kwa muujiza. Yusufu alitumwa na baba yake aende akawaokoe na njaa ndugu zake waliokuwa wanachunga. Yesu pia alitumwa na baba yake aje atukomboe wanadamu. Yusufu aliota ndoto ya kwamba atakuwa mtawala, na Yesu alitamka, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Yusufu alikasirikiwa na ndugu zake, wakapanga kumuua. Yesu pia alikasirikiwa na ndugu zake, wakapanga kumuua. Angalia jinsi ambavyo Yusufu na Yesu ni typology. Maana yake Yusufu alikuwa ni Yesu wa Agano la Kale. Yusufu alitembea kilomita 62 kutoka nyumbani kwao mpaka Shekemu kuwapelekea ndugu zake chakula, na hapo wakamshika na kumtumbukiza katika shimo. Yesu alitembea kilomita 62 kutoka Nazareti mpaka Yerusalemu aliposhikwa na kusulubishwa msalabani. Ile ikaja bahati mbaya kilomita 62, 62, not by chance, kwa sababu Yusufu alikuwa ni typology ya Yesu Kristo. Ndugu Walipanga kumuua Yusufu. Hata Yesu ndugu zake walipanga kumuua. Yusufu alipokuwa anakuja, walipopanga kumuua, Yuda kaka yake Yusufu anaitwa Yuda, akasema tumuuze. Ni nani aliyepanga kumuua Yesu? Jina lake anaitwa nani? Unafikiri inatokea by chance? Na ndio maana tunawashangaa watu wanaosema Agano la Kale limepitwa, limepitwa, mambo yako kinabii namna hii. Yuda, wote wanapendekeza auzwe, auzwe. Wakamshika Yusufu na kumtumbukiza shimoni. Baada ya siku tatu Yusufu akatoka shimoni akauzwa. Yesu aliwekwa ndani ya shimo, kaburi. Baada ya siku tatu akafufuka. Ndugu za Yusufu walikula mikate, maana Yusufu amekuja na mikate akawapatia, wakamtumbukiza shimoni, wao wakaendelea kula mikate. Yaani ndugu yao yupo ndani ya shimo, wao wanakula mikate. Yesu alipokuwa ndani ya kaburi kama Yusufu, askari wote wa Kirumi walikuwa wamezunguka kanisa au kaburi wakila mikate. Yusufu alivuliwa joho lake likapakwa damu ya kondoo, babake akaambiwa ameliwa. Hata Yesu kabla ya kuuawa alivuliwa joho lake lenye damu nyingi zilizotokana na mijeledi. Yusufu alitengenezewa mashahidi wa uongo ya kwamba ameuawa. Hata Yesu alitengenezewa mashahidi wa uongo kwamba anapotosha watu. Yusufu aliuzwa kwa vipande 20 vya dhahabu. Ukivikonveti, Yesu aliuzwa kwa vipande 12 vya fedha. Ukivikonveti vyote ni dola 200. Maana yake Yesu aliuzwa kwa laki, aliuzwa kwa shilingi ngapi ya Kikenya hapo? Karibia 20,000 ya Kikenya. Na Yusufu aliuzwa kwa 20,000 ya Kikenya. Hivi vitu havitokei by chance. Hili tukio la Yusufu ni unabii wa Yesu. Yusufu alikuwa mtumwa katika nchi ya Misri. Biblia inasema Adamu alikuwa mtawala na shetani alipoitawala dunia, Warumi anasema tukawa watawala. Kwa hiyo Yesu naye akawa mtawaliwa, na ndio maana shetani anamwambia ukinisujudia nitakupa milki yote. Yesu naye alikuwa mtumwa katika nchi ya dunia, katika dunia hii, na lakini alipotoka kaburini akasema nimepewa sasa mamlaka yote, mimi sio mtumwa. Kwa hiyo Yesu alikuwa mtumwa, Yusufu alikuwa mtumwa. Yusufu alianza utawala Misri akiwa na miaka 33. Na Yesu alifufuka na kupaa mbinguni na kuwa mtawala akiwa na miaka 33. Baada ya siku tatu Yusufu alitoka shimoni. Baada ya siku tatu Yesu alitoka kaburini. Yusufu alifungwa na wakosefu ndani ya gereza, na Yesu pia alifungwa na wakosefu katika msalaba. Yusufu alipokuwa gerezani alikuwa kiongozi wa wafungwa. Kama sisi tulikuwa watawala, tukawa watumwa, tuko katika dunia ambayo ni gereza la dhambi. Yesu akashuka kuwa kiongozi wa watumwa, kiongozi wa wafungwa, ili aweze kutukomboa. Yusufu alipewa mamlaka yote na Yesu alipewa mamlaka yote. Yusufu alitoa chakula kwa ndugu zake akiwa Misri, na Yesu alitoa chakula kwa watu 5,000. Biblia inasema Bwana akawa pamoja na Yusufu. Nimejaribu kutafakari maisha ya Yusufu katika utasa wa miaka 10 wa mama yake, bado Yesu Litakalomtoa Yusufu. Yaani katikati ya mahangaiko ya mama yake, bado yai ya Yusufu lilikuwepo. Kwa katika utasa wa Yusufu, bado Bwana aliendelea kuwa na Yusufu ndani ya tumbo hata kabla hajatokea. Bwana aliendelea kuwa na tasa huyu, aliendelea kulitunza yai ambayo litamzaa Yusufu. Alizaliwa Rubeni, alizaliwa Yuda, alizaliwa Zabuloni, alizaliwa Manase, lakini Bwana aliendelea kuwa pamoja na Yusufu hata katika utasa. Yawezekana unapitia changamoto kubwa, Bwana bado yupo na wewe, hajakuacha. This is a gospel. Baada ya hapo yule mama akapata ujauzito, bado Mungu aliendelea kushikilia mimba, katoto kakiwa tumboni. Mungu aliendelea kukashikilia kale katoto kakiwa tumboni ili kasife. Baadaye mama akajifungua. Mwanasaikolojia, mwanatheoloji mmoja anasema Raheli alijifungua. Huyu mwanasaikolojia, mwanatheoloji huyu ni Mwebrania, anaitwa Josephus. Anasema Raheli alijifungua karibu kabisa na mabanda ya mifugo ya mumewe, sawasawa na Yesu alivyozaliwa kwenye hori la ng'ombe. Na ngoja nikwambie, Yesu sio kwamba alizaliwa kwenye hori la ng'ombe. Walikuwa wanakwenda kuhesabiwa. Walipokuwa wakiingia kila hoteli, kwa sababu ya uchafu wao. Nazareti unajua ni kijiji sawa sawa anachoishi wa Mang'ati na Wamasai, walikuwa sio wasafi. Kwa hiyo walikuwa ni wachafu wazazi wake. Kwa hiyo vyumba vilikuwepo, ila walikuwa hawapewi, maana huwezi kuwa rafu ukaenda kulala hoteli ya nyota 5. Walipofika kwenye hoteli moja, kwa sababu watu walikuwa wakisafiri kwa kutumia farasi na ngamia, yule mwenye hoteli akasema, kwa hadhi yenu kuna sehemu ambayo ni parking ya magari ya watu waliolala humu ndani. Kwa na katika ile parking wanyama walikuwa kila mifugo. Kwa hapo ndipo ambapo walikwenda Yesu akazaliwa, na ndilo eneo ambalo Yusufu pia alizaliwa. Bwana bado aliendelea kuwa pamoja na Yusufu. Yusufu akiwa na miaka 17 akaota ndoto, yeye ni kiongozi, na alipoota ndoto akavalishwa joho. Bado Bwana aliendelea kuwa pamoja na Yusufu hata kama alichelewa kuzaliwa, bado Mungu anamtangaza kuwa kiongozi dhidi ya wale waliotangulia. Bwana akaendelea kuwa pamoja na Yusufu. Yusufu akatumwa na baba yake, baba mwanangu, hebu peleka chakula. Alipopeleka chakula, ndugu zake wote wakaplani kumuua, wakafanya kikao wamuue. Yusufu alipofika ili wamuue, Rubeni akasema tusimuue. Nini kilichomwingia Rubeni? Roho wa Mungu aliingia ndani ya Rubeni ambaye mwanzo alikuwa na mpango wa kumuua Yusufu, baadaye akabadilika akasema tusimuue, tumweke ndani ya shimo. Huo mpango wa kutokumuua na kumweka ndani ya shimo, Bwana aliendelea kuwa pamoja na Yusufu, akaingiza mawazo kwa Rubeni na Rubeni akaleta option ya kumweka katika pit. Na Bwana akaendelea kuwa pamoja na Yusufu, akamtumia Yuda kusema tumuuze. Alipouzwa Yusufu, zile ngamia zilikuwa na watumwa 13, kila ngamia mtumwa mmoja. Lakini wale jamaa kwa kumpenda Yusufu wakamweka kuwa kiongozi wa msafara. Kwa ngamia ya Yusufu ilikuwa mbele kabisa, kwa akaongoza. Unajua kwa nini? Kwa sababu hii atakaponunuliwa au akapata nunuliwa, kwa Bwana pia akawa pamoja na wanunuaji wa watumwa. Hao wanunuaji wa watumwa walipofika wakasema huyu anafaa kwenda nyumba ya Potifa, nyumba ya Farao. Nini kinachosukuma? Nini kinachosukuma? Bwana aliendelea kuwa pamoja na Yusufu. Wakaenda akanunuliwa. Yule mama akampa Yusufu kuwa kiongozi wa mabodyguard, walinzi wake. Hata katika nyumba ya Potifa, Bwana aliendelea kuwa pamoja na Yusufu. Baadaye Potifa akamtamani Yusufu, akamsweka ndani. Mule ndani gerezani, Bwana akaendelea kuwa pamoja na Yusufu, akamfanya kuwa mkuu wa wafungwa wote. Katika kila tukio.
Anatafsiri ndoto. Wale wafungwa wanamwambia Farao, ndoto yako inatafsiri Yusufu. Anatafsiri ndoto ya Farao, anapewa kuwa waziri mkuu. Angalia Mungu alipopitisha. Hebu ngoja niwape mfano. Hebu njoo. Biblia inasema Bwana akawa pamoja na Yusufu. Mimi ni mwalimu professional wa Kiswahili. Nilikuja wakati na kuondoka. Maana yake Lumbe akawa pamoja na Githurai, lakini aliondoka, amerudi tena. Lakini ningeendelea kuwa pamoja nanyi, tungesema Bwana alikuwa pamoja, Lumbe alikuwa pamoja na Githurai, sio akawa pamoja na Githurai. Nikagundua Kiswahili kina upungufu wa tafsiri, lakini Kiswahili New King James Version anasema Mungu alikuwa pamoja na Yusufu. Maana yake tukifuata Kiswahili cha kawaida, akawa pamoja na Yusufu, maana yake alitembea naye akiwa shimoni. Kuna nyakati alikuwa akimwacha, kuna nyakati anamrudia, anaenda naye, kuna nyakati anamwacha. Hiyo ni Bwana akawa pamoja na Yusufu. Lakini hapa Biblia inapozungumza, maana yake Mungu kuanzia kuzaliwa kwa Yusufu hakuwahi kumwachia mkono, anakwenda naye, bana, anakwenda naye, kaa chini. Akianguka Yusufu, wako naye, ananyanyua, anakwenda naye, wanakwenda naye, wanadondoka chini, wako naye, wanakwenda naye, akiumba, wako naye, anakwenda naye, anakwenda naye, wakianguka, wako naye, anakwenda naye, anakwenda naye, akilala, wako naye, wanakwenda naye, wanakwenda naye. Hiyo ndio maana yake Bwana akawa pamoja nani? Na Yusufu. Alipoanguka alikuwa naye, ndani ya shimo alikuwa naye, kwenye shida alikuwa naye, gerezani alikuwa naye, kwa Farao alikuwa naye, akiwa mtumwa alikuwa naye. Bwana akawa pamoja na Yusufu. Mungu awe pamoja nawe katika biashara yako. Mungu awe pamoja nawe kwa watoto wako. Mungu awe pamoja nawe katika madeni yako. Ninajua yamekuelemea madeni, hali ni mbaya, umebaki ukilia, pamoja na kwamba ulitumia hela vibaya, ukutoa zaka na sadaka ulipokopa, lakini bado Bwana yuko pamoja nawe, hawezi kukuacha ukiwa shimoni peke yako. Katika machozi yako, katika kulia kwako, serious, Bwana yuko pamoja nawe. Ilimpasa Yusufu kupitia uzoefu mgumu ili awe na mafanikio. Ngoja nikwambie, kama Raheli asingekuwa tasa, Yusufu asingezaliwa. Kama Yusufu asingezaliwa, Yusufu asingeota ndoto. Kama Yusufu asingeota ndoto, asingetumwa na baba yake kupeleka chakula. Kama Yusufu asingepeleka chakula, wasingepanga kumuua kaka zake. Kama Yusufu asingepangiwa kuuawa, asingeingia ndani ya shimo. Kama Yusufu asingeingia ndani ya shimo, asingeuzwa. Kama Yusufu asingenunuliwa, asingeuzwa kwa Potifa. Kama Yusufu asingekuwa kwa Potifa, asingetamaniwa na mke wa Potifa. Kama Yusufu asingetamaniwa na mke wa Potifa, asingewekwa gerezani. Kama Yusufu asingewekwa gerezani, waliokuja gerezani wasingekuja. Kama Yusufu asingekuwa kiongozi wa wafungwa, asingetafsiri ndoto ya wale wengine. Kama Yusufu asingetafsiri ile ndoto, asingejulikana kwa Farao. Maana yake asingekuwa waziri mkuu. Matatizo haya Mungu aliyaweka kisimizi ili amwandae kuwa waziri mkuu. Yalimweka kisimizi kwamba wewe utaota ndoto, utakuwa ndani ya shimo, utauzwa kwa Potifa, ndipo ukawe waziri mkuu. Mungu aliandaa series ya matukio magumu kwako Ili akuandae kuwa mshindi. Najua mnapitia katika series ngumu, wengine series ya magonjwa mazito, kila mwaka unafiwa na ndugu yako. Hizo ni series. Inawezekana umetamani uwe na kiwanja chako, umeshindwa kuwa na kiwanja. Mungu anakupitisha katika series. Mimi ni miongoni mwa watu niliokuwa mtoto wa mwisho darasani. Darasa la kwanza nilikuwa mwisho, darasa la pili nikawa mwisho, mpaka darasa la saba nikaingia form 1 wa mwisho, form 2 nikawa mwisho, form 3 wa mwisho, form 4 mwishoni nikaachivu, nikafaulu, lakini sio sana. A level nikafaulu vizuri, class 1 nikaenda chuo kikuu nikapiga division 1 namba 1, masters namba 1, na sasa nasoma doctorate, naongoza vizuri. Mungu aliandaa series za mimi kuwa mwisho ili nijitathmini. Alijua sasa hivi ningekuwa najitamba, mimi nilikuwa na akili. Sasa hivi siongei hivyo, nasema tu nilikuwa siwezi. Mungu ameniwezesha ili kupitia haya maneno watu wajifunze kumtegemea Mungu. Hivyo ndivyo Mungu anavyoandaa mashujaa. Hawezi kuchukua from nowhere na kufanya kuwa mshindi. Hapana, Mungu anaandaa mashujaa kwa series. Series unazozipitia, na kanisa iko series namba 2, bado 3, bado na 4, ili uwe shujaa. Mungu atubariki. Baada ya mwaka huu, baada ya miaka miwili, wengine wale matajiri wakubwa ndani ya kanisa, wengine wafanyabiashara wakubwa ambao kwa watoto wapate watoto, waliokosa ada wapate ada, wengine wale maprofesa, na waseme Bwana alinipitisha katika series ili niwe shujaa. This is a gospel. Hii ni injili inayookoa na kufariji watu wa Githurai. Mungu amenituma niwaambie changamoto unayopitia, Mungu anakupitisha katika series. Asubuhi nilimwambia mzee Peter, mbona sipati ubiri la kuhubiri leo? Maana mahubiri yanayokliki kichwani zaidi ya 5 10. Nikamwambia Roho Mungu, nipe ubiri litakalogusa watu, na baadaye Mungu akanipa hili ubiri. Hii haijaja kwa bahati mbaya. Angalia, Bwana akawa pamoja na Yusufu. Unaumwa HIV, ndugu zako wamekutenga, Bwana bado yuko na wewe. Ahesabu dhambi zako, ahesabu makosa yako. Mungu bado yuko na wewe. Ulimkimbia Mungu ukamwacha, watu bado wanakuua tu, bado Mungu yuko na wewe, usisikilize. Ngoja nikupe jambo fulani, alafu tutafunga ubiri wetu. Zamani za Biblia, joo lilikuwa linamaanisha utawala, na ndio maana mwana mpotevu aliamalishwa joo, maana yake leadership, njoo umiliki upya. Kwamba Yusufu alivikwa joo la kuwa kiongozi. Joo lilikuwa na rangi la kahawia, maana yake huyu ni kiongozi. Kwa hiyo Yusufu alivikwa na baba yake joo la kuwa kiongozi. Ndugu zake wakaliona ile joo, walipomuona wakalivua, wakasema hili joo ndilo linalompa jeuri. Pasipokuelewa uongozi wa Yusufu, alipewa njozi na Mungu tangu ndani. Unapotoa joo unaniacha mimi bado kiongozi. Unajua hata kama joo la uchumi limeondoka, wewe bado ni tajiri ndani ya moyo wako, wewe bado ni milionea. Acha kukata tamaa. Yusufu akatolewa joo, akawekwa kwenye shimo akiwa uchi. Wale jamaa walipomnunua wakasema Yusufu ataongoza msafara wa watumwa. Kwa wakamvisha tena joo la kuwa kiongozi wa watumwa. Angalia, walimvua wakamvalisha. Alipofika kwa Potifa, Potifa akamvua lile joo la kuwa kiongozi wa watumwa, akamvika joo la kuwa kiongozi wa mabodyguard. Na baadaye Potifa alipomtamani Yusufu akamvua lile joo la kuwa kiongozi, akampeleka uchi ndani ya gereza. Ndani ya gereza wakamchagua kuwa nyapara, kuwa kiongozi wa wafungwa, akavishwa joo. Kila kiongozi zamani alikuwa anavishwa joo, akavishwa joo la kuwa kiongozi wa wafungwa wote. Alipotafsiri ndoto kwenda kwa Farao, Farao akamtoa lile joo akamvisha joo la kuwa waziri mkuu. Angalia, na ndio maana Yesu alivuliwa joo, maana yake utawala wake umepokonywa. Angalia, insight za Yusufu ilikuwa ni kuvalishwa joo, kuvuliwa joo, kuvalishwa joo, kuvuliwa joo.
Yusufu Misri ili asamehe ndugu zake. Unaweza usinielewe. Mungu alimpeleka Yusufu Misri ili asamehe ndugu zake. Bila ndugu zake kumpeleka, kusingekuwa na sababu ya kuwasamehe. Alikwenda Misri ili awasamehe ndugu zake, na alipokuwa Misri akawasamehe. Ili ufanikiwe, msamehe aliyekukosea. Ili ufanikiwe, samehe aliyekukosea na kukuudhi. Hiyo ndio kanuni ya kimbingu. Mungu amekufikisha hapo ili utakapofanikiwa usamehe wote waliokuudhi. Wengine wanasema watoto wao, kwamba mtoto shule si alikataa, mimi simsomeshi tena. Yusufu hakuwa na roho mbaya kama yako, aliwasamehe. Na wewe samehe, samehe mke wako, samehe mtoto wako. Haiwezekani asubuhi mpaka jioni uongee na mke wako. Haiwezekani watoto kwa watoto waongee na duniani. Haiwezekani viongozi wa kanisa mwasiliane. Haiwezekani washiriki hamuongei. Samehe ndugu yako, ndipo Mungu atakunyanyua. Na anasema ili nisikilize maombi yako, kwanza samehe ndugu zako, nami Yesu atakusamehe. Lakini Yusufu alikwenda Misri kinabii ili wana wa Israeli waje waishi Misri. Na wana wa Israeli wa Misri hawakuchangamana na watu wa Misri, walienda kuishi Goshen, mbali ya mji. Mimi nimekwenda kule, ni mbali ya mji. Walikwenda kuishi mbali kama hapa na Nakuru. Misri ni hapa, walikuwa wanaishi kama Nakuru kule. Walikuwa peke yao, wasijichanganye. Ulikuwa ni mpango wa Mungu. Na baadaye Musa anazaliwa, wanarudi Israeli, ili taifa la Israeli, ndipo Yesu anapotokea. Kwa ukiniambia asili ya Yesu ni uzao uliotokea Misri. Wewe sio zaidi ya Yusufu. Changamoto unazopitia Mungu ameruhusu ili akuandae uwe mtu mkubwa kiuchumi, uwe mtu mkubwa katika nchi ya Kenya, uwe mtu mkubwa katika familia yako, uwe mtu mkubwa ofisini, uwe mfanyabiashara mkubwa, uwe na afya njema. Mungu akaendelea kuwa pamoja na Yusufu. Ni wangapi asubuhi ya leo ama mchana wa leo wanasema, Yesu, naomba uwe pamoja nami.